Nimeambiwa hapa leo mtazungumza rasimu ambazo zimetayarishwa na wenzetu, lakini ameiweka vizuri, ni mapendekezo ya rasimu iliyotayarishwa na wenzetu. Kwa hiyo kama serikali, lakini uzuri kama ilivyosemwa hapa kwamba mwezi Disemba nilikutana nanyi Baraza la Vyama vya Siasa, na kutoka pale mkaja na maazimio. Maazimio yale nikaunda kikosi kazi ambacho kinakuja kwangu moja kwa moja kufanyia kazi maazimio yale. Wamefanya uchambuzi, wameona issues za kushughulika nazo, nami nawatia nguvu waende waendelee. Nimewapa nafasi warudi kwa consultation kwenye Baraza la Vyama vya Siasa kwa yale maeneo ambayo wataona hawako vizuri, na tumeanza kusikia malalamiko kidogo kwamba siku ya baraza hatukusema kile. Kwa hiyo watarudi kwenye consultation, mjadili. Nikiletewa mapendekezo ya kufanyia kazi ndani ya serikali, yawe mapendekezo ambayo mmeridhika nayo. Hiki ni kikosi kazi kinachotoka ndani yenu na sijakiunda kutoka hewani, ni ndani yenu, na nyinyi ndio vyama vya siasa. Kwa kikosi kazi kitafanya kazi yao, kitarudi tena kwa ushauriano, alafu mtatuletea yatakayoletwa, ndiyo tutakayoyatekeleza. Na waomba, narudia tena, tuzungumzeni kwa mazingira yetu.
Tutafurahi tutakapokuwa tunaadhimisha miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi, tuwe tumefanya maboresho ya sheria ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, katika mkutano huu pia tutatazama nyuma. Tumewaomba viongozi wa kisiasa waliokuwa wanaongoza TCD mwaka 2014 kuzungumza nasi kuhusu nini kilikwamisha mabadiliko madogo ya katiba yaliyokubaliwa na vyama vya TCD pamoja na serikali. Lengo la majadiliano haya ni kujifunza kutokana na makosa ya nyuma ili kuweza kusonga mbele. Ninawashukuru sana Mheshimiwa Kanali Mstaafu Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, na Mheshimiwa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa CUF, kwa kukubali kukaa kwenye meza ya majadiliano na kutukumbusha hali ilivyokuwa na nini tufanye.
Chukue nafasi hii kwa niaba yenu kuungana na mwenyekiti wangu ndugu Zitto kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuja kufungua mkutano huu. Ndugu Rais, tunakushukuru sana. Pili, nichukue nafasi hii kwa niaba yenu kumshukuru ndugu Rais kwa maneno mazuri sana ya kuwahakikishia sio vyama tu lakini Watanzania kwamba tutakuza maridhiano, haki, amani na masuala yote yanayohusiana na demokrasia ndani ya nchi yetu. Ndugu Rais, tunakushukuru sana. Tatu, nataka niwasihi, hii nchi ni nchi ya vyama vingi na tumekubali kisheria, kikatiba kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Kwa kutambua hivyo, nataka niwasihi wenzangu, mimi pamoja na wenzangu, tujenge utamaduni wa kukutana vyama vyote. Mimi nataka niwahakikishie kwa niaba ya mwenyekiti wangu, nimesikia sauti yake mara nyingi, anapenda maridhiano, anapenda haki, kwa muda mfupi sana amedhihirisha hilo, na anapenda amani.